Ikiwa nyinyi mlikuwa mnataka fatwa, mnataka ufunguzi, nani yuko kwenye usahihi? Faqad jaakumul fathu fa wa aqiyatu jawabi sharti. Hii fa inajibu sharti. In tastaftihu, ikiwa nyinyi mlikuwa mnataka nani ufunguzi wa jambo lenu, nani yuko sahihi, basi faqad jaakumul fathu, usahihi, ushindi, ufunguzi wa jambo lenu umeshakujieni. Mmetambua kwamba Muhammad yupo katika haki na nyinyi mko katika batil. Kama mwataka kusilimu, kama yani katika hoja ambayo inafanya nyinyi msilimu bila kusita, basi ni kwa tukio la vita vya Badri. Mliomba, mkanyenyekea, mkataka Allah adhihirishe nani katika nyinyi yupo katika haki, basi ushindi umeonekana wazi. Nyinyi mmekuwa wengi kwa idadi, mmekuwa wengi kwa zana, mmekuwa wengi kwa vitu tofauti, maandalizi yenu, lakini hawa wachache wa kila kitu wamekushindeni nyinyi. Maana nini? Mshakiomba amepata jawabu. Ushindi huu uliotokea kwa hawa ni ukombozi na ufunguzi wa ombi lenu. Kwa hivyo Muhammad mshatambua, kwa hivyo mslimuni haraka sana. Yani wallahi hii aya ilitosha kuwafanya Makureishi wote waingie katika imani wote, lakini Allah hakulazimishi, la ikraha fi din. Amekupa akili fikiri, amekupa shikio sikia, jicho uone. Sasa wewe vitu hivi kufanya uzingatie, urudi kwa Allah, Allah muombe, ataka unyenyekevu kwake yeye, sio kiburi chako. Na akasema in tantahu fa huwa khairu lakum, iwapo mtakoma mkashindwa kuendelea na vitimbi vyenu dhidi ya Uislamu na Waislamu, fa huwa khairu lakum, mkisita mkaacha mapambano na vita dhidi ya Uislamu, jambo hilo litakuwa ni kheri sana kwenu nyinyi, yani kheri sana. Fa huwa khairul lakum, kufanya hivyo ni bora zaidi kwenu nyinyi. Wa in taudu, lakini bado mkiona mrejee tena, hamkukoma na hivyo vita kupigwa kwenu, kona bora mrejee tena, naode nasi tunarejea tena kukupeni kichapo kama ilivyokuwa mwanzo, mkachapwa zaidi. Wa in taudu naud, na ikiwa nyinyi mtarejea nasi tutarejea tena. Walan tughni ankum fi'atukum, kwa hakika kamwe nyinyi hicho kikundi chenu wingi wenu hautokusaidieni kwa chochote, wala ukasrati, hata kama mkiwa wengi kiasi gani, hata kama kikundi hicho kitakuwa kina watu wengi kiasi gani, hakitokusaidieni. Wa anna Allaha ma'al mu'minina, na hakika Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na waumini daima, yuko upande huo, hatokaa upande wenu nyinyi. Sasa Allah akiwa pamoja na waumini, nyinyi mtashindaje? Mtatokaje? Mtafanikiwa vipi? Ikhwan, sisi jamani, falinaftakhir biaqidatina alghaliya, Waislamu tujifakharishe sana kwa itikadi yetu iliyokuwa sahihi yenye thamani kubwa katika ulimwengu huu, na kumuomba daima Allah tabaraka wa taala atudumishe jamani kwa itikadi hii, na tuipiganie kweli kweli, tufe nayo. Sisi ni iza, tuna iza kubwa, tunaye Mola mtukufu, mmiliki wa mbingu na ardhi, muumba, mwendeshaji, ndio mwenye hazina. Yote haya ni yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo anasema maneno haya Allah kutupa nguvu sisi waumini, in tastaftihu faqad jaakum alfathu, kama mlikuwa mnataka kujua nani yuko sahihi, basi jamani, ufunguzi umeshakuja, mshajua nani sahihi. Lakini in tantahu wa in tantahu, ikiwa mtakoma msiamini, lakini mkasitisha mapambano, msipige vita Uislamu na Waislamu, fa huwa khairu lakum, jambo hilo wallahi ni bora zaidi kwenu nyinyi. Lakini wa in taudu, mkiona bado nyinyi majanja, mna uwezo wa kujikusanya tena mkarejea. Wa in taudu, ikiwa mtarejea, naode, na sisi tunarejea tena. Walan tughnia, lakini kaeni mkijue kamwe, na wao wanajua vizuri lugha ya Kiarabu, wanaijua vyema.
Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, eleweni ya kwamba kikundi chenu hicho kamwe hakitokusaidieni kwa chochote, hata kama kitakuwa kina watu wengi kiasi gani. Kwa nini? Wa anna Allaha ma'al mu'minina, kwani Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na waumini, yuko pande daima. Kwa hivyo rudini kwa Allah, ndio njia salama. Anasema in tatlubu ayuhal mushrikun, ikiwa nyinyi mnataka, neno intastaftihu, hiyo ziada ya hamza sin na ta ina maana ya talab, kutafuta. In tatlubu ayuhal mushrikuna an yuqi Allahu adhabahu wa ba'sahu ala dhalimina, kwamba Allah tabaraka wa taala aiweke adhabu yake na aweke mateso yake kwa nani? Kwa wale wote madhalimu almu'tadina, wenye kudhulumu. Faqad auka Allahu alaikum, basi adhabu hiyo Allah ameileta kwenu nyinyi. Allah ameleta kwenu nyinyi ma talabtum, yale maombi ambayo nyinyi mlikuwa mkiomba, Allah tayari ameleta kwenu nyinyi. Faanzala bikum ma kana nakalan lakum, Allah ameteremsha kwenu kitu ambacho kilikuwa nakalan lakum. Nakala ni maonyo, kwa maana ya kwamba nyinyi imekuwa ni indhari ya kutahadharisheni kwa sasa na baadaye. Ni onyo, mnaonywa, mnakuonywa kwamba hivyo sivyo, acheni. Wa ibratan, na ni mazingatio. Sasa nyinyi mnaonywa na ni mazingatio lilmutakina, kwa cha Mungu wanapata mazingatio makubwa sana, wanajifunza vitu vikubwa sana kwamba da, sisi kweli tupo katika haki, tuikamate barabara, tusije tukaiacha. Tazama namna Allah alivyotusaidia, au amewaacha mkono hajawasaidia. Kwa hiyo wewe unapata ibra kweli kweli, unapata mafunzo na mawaidha mazuri muumini. Ama wale ni onyo, ni maonyo kwao, wanatahadharishwa, wanakumbushwa, hivyo sivyo, acheni. Wa in takufu an talabi dhalika, ikiwa mtajizuia kutaka hivyo, fa huwa khairu lakum, hilo jambo ni bora kwenu nyinyi. Farubama amhalakum walam yuajil, wenda Allah akalichelewesha na wala asilifanya haraka kwenu nyinyi. Walam yuajil intiqamahu minkum, asiharakishe kuadhibuni nyinyi. Wa in taudu, ikiwa mtarejea, ila talabii, kulitafuta, wa ila qitali almu'minina, na kuwapiga vita Waislamu, naud, na sitarejea, biikai aladhabi alaikum, kwa kuleta adhabu kwenu nyinyi, wa binasri mu'minina, na kuwanusuru waumini. Walan tughni ankum jamaatukum, kundi lenu halitaweza kusaidia nyinyi kwa chochote kile, wala ansarukum, wala jamaa zenu, walau kanat kathiratul adadi wal udadi, hata kama watakuwa ni wengi wa idadi na zana, ma qillati mu'minina, pamoja na ule uchache wa waumini, hamtaweza kuwashinda, mtashindwa tena nyinyi, mtaletewa adhabu na nguvu kutoka kwa waumini, watashinda wao. Walianna Allaha ma'al mu'minina, na kwamba Allah tabaraka wa taala siku zote yuko pamoja na waumini, bin nasri wa ta'yidi, kwa kuwapa nusra na kuwapa nguvu. Waman kana Allahu ma'ahu, na yote yule ambaye Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na yeye, fala ghaliba lahu, hakuna wa kumshinda. Yeyote yule ambaye Allah yuko pamoja na yeye, Allah akiwa upande wako, fala ghaliba lahu, hakuna yeyote, ghaliba hakadha la nafil jins, hakuna yeyote wa kuweza kumshinda mja huyo hata mara moja. Waislamu, neema kubwa sana Waislamu ambayo sisi tunayo, ambaye Allah naye pamoja na Allah yuko pamoja na Allah, basi hakuna kushinda wewe. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Allah anasema kwa kuwaita waumini, enyi mlioamini, amantum billahi wahda, muamini Allah kwamba ni mmoja peke yake, na yeye ndiye mwenye nguvu na kila kitu. Amantu billahi wahda, miamini kwamba Allah ndiyo mmoja, wa bilislami dinan, na Uislamu ndio dini sahihi katika maisha ya mwanadamu. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya wa nabiyya rasula, na miamini kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah na ni mtume wake pia.
Atiu Allah, endeleeni katika dunia hii kuishi katika hali ya kumtii Allah tabaraka wa taala, wa rasulahu, na kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jilazimisheni sana kudumu katika jambo hili, na sababu kubwa katika zama za leo sisi Waislamu kuwa dhoofu sana ni sisi kujitia tuna akili nyingi sana, tunaona sana, wakati mwingine tunakiuka mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona tutengeneze yetu, tukiamini kwamba si jambo zuri. Hapana, uzuri ni kufuata, uzuri ni kuiga. Dini haikuja kutumia akili, dini imekuja kufuata. Kwa hivyo kitendo cha Allah sisi kutuambia atiu Allah, mtiini Allah tabaraka wa taala, wa rasulahu, na mtiini mtume wake, ina maana tusizipe nafasi ya akili kufikiri na kuamua jambo ambalo tayari limeshaamriwa na lishafanywa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mfano mdogo tunaona tuna mambo mengi ambayo mtume katufundisha ya kuyaomba katika nyakati tofauti na mazingira tofauti, lakini mafunzo yale ya mtume sisi tumeona hayana maana. Sisi na sisi tuna maombi yetu tumechukua tunayafanya. Kuna mengine hayakiuki sheria, lakini anakosa ile fadhila na daraja, kwa sababu ikiwa katika eneo kama hilo kuna kauli ya mtume imetumika kuomba jambo hilo, alafu wewe ukatumia maneno ya mwingine kuomba jambo lile, kauli ya mtume ipo, ukashindwa kutumia maneno yale, unakosa aina fulani ya majibu yako kuwa sahihi kwa Mungu haraka, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha dua kujibiwa haraka zaidi ni kanuni ya sisi kufuata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika sehemu ambayo Waislamu tumefeli sana, tunakosa nguvu leo, ni sisi kuto kufuata maisha yetu, mwenendo mzima na maelekezo mazima ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii tatizo kubwa sana. Akili zimekuwa za nafasi kubwa sana kupita kiasi, na hili ni tatizo Waislamu. Kwa hapa anaambia atiu Allah wa rasulahu wala tawallu anhu, msije hata kidogo mkakengeuka mkaacha kufanya toa hiyo, mkamwacha Allah tabaraka wa taala. Msifanye hivyo. Wa antum tasmauna, tena mnafanyayo alikuwa mnasikia na mnafahamu hilo, msithubutu. Kwa hivyo aya hii kuja kwake inatuonesha kwamba mafanikio ya Waislamu juu yalikuwa yalijikita katika utiifu wa aya kama hizi, ndio maana akaweza kufanikiwa. Na sisi tunaambiwa hayo hayo ili tufanikiwe. Kwa anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kuamini Allah tabaraka wa taala, wattabau rasulahu. Unaona, muamini Allah, lakini katika kuamini Allah mnamfuata mtume, kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Mnamfuata mtume, sio mnafuata akili zenu au babu zenu au wazee wenu au jamii zenu. Mnamfuata mtume katika hilo. Atiu Allah wa atiu rasulahu, mtini Allah na mtini mtume wake, bimtithali au amrihi, kwa kutekeleza agizo lake, wajinabi nahi, na kukaa mbali na makatazo yake Allah tabaraka wa taala. Wala tu'ridu anhu, msije mkampuuza. Tawallau ay tu'ridu, msije mkapuuza mkakaa mbali na yeye Allah, bimukhalafati amrihi, mkaenda kinyume na maagizo yake Allah tabaraka wa taala, wa itian nahyihi, na mkayaendea makatazo yake ambayo ameyakataza. Wa antum tasma'una ayati llahi tuqra alaykum, na nyinyi mnazisikia vizuri aya za Allah zinasoma kwa nyinyi na mkakiuka hayo, msifanye hivyo. Haya ni maelekezo namna gani tutafanikiwa sisi katika ardhi, ni kufanya hivyo. Allah atueleza hivyo na atupa mfano. Wala takunu, sasa wala msiwe, kalladhina, kama wale ambao, kalladhina, kama wale ambao kwamba qalu, wamesema, sami'na, tumesikia, wa hum la yasmauna, hali ya kuwa hawajasikia. Wala takunu, wala msiwe, kalladhina, kama wale ambao kwamba qalu, wamesema, sami'na, tumesikia, wa hum la yasmauna, ile hali wao hawajasikia. Msiwe vile. Haya, wamesema tumesikia, lakini kumbe hawajasikia. Naam, hawa hawakuzingatia walichoambiwa. Kwa kuwa wana mashikio, basi kile ambacho wamekisikia, lakini kwa sababu hawakuzingatia, kwa maana mafunzo yale hawakuyachukua na kuyafanyia kazi, basi Hawakusikia. Samina wa asaina, tumesikia. Lisanul hali, majibu yao katika mazingira yao yanasema hatutii. Msiwe kama hao, semeni sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Kwa hivyo usikivu unaotakiwa hapa Uislamu ni usikivu wa mazingatio, unachoambiwa na ukifanyie kazi. Hivi sasa unachoambiwa, unachokisikia, basi kama umemuelewa Allah anachokusudia kusema, unachokisikia hivi sasa na baadaye na baadaye, kupitia maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, usifanane na kafiri au munafiki, kuwa muumini kama ulivyoitwa hapo juu. Sikiliza vizuri, zingatia unachoambiwa, nyenyekea, alafu tekeleza. Ndio maana Qur'ani inawahusu waumini, kwani wao wakisikiliza Qur'ani wanakuwa wanyenyekevu kweli kweli na watiifu na wanafanya kazi kile ambacho wao wanaambiwa. Na sisi tufanyie kazi, tusikie maneno ya matukufu ya Allah, yasibakie kusikia tu tukaacha kama ilivyo, tutakuwa sawa na makafiri au wanafiki. Tusikie na tuyafanye kazi maneno ya Allah tabaraka kwa kuzingatia na kuyafanyia kazi. Anasema wala takunu, wala msiwe, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, wala takunu, wala msiwe, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, mithlal munafiqina, msiwe sawa na wanafiki, wal mushrikina, msiwe sawa na washirikina, alladhina, ambao idha tuliyat alaihim ayatullahi, wanaposomewa wao aya za Allah tabaraka wa taala, qalu, sema sami'na biadhanina, tumesikia kwa masikio yetu, ma yutla alaina min alqur'ani, kile ambacho sisi tumesomewa katika Qur'ani. Wanasema hivyo. Wa hum la yasma'una simaa tadabburi wa itiadhi, lakini wao hawasikii kusikia kwa kuzingatia na kuaidhika. Hawasikii kwa utaratibu huo. Fayantafi'u bima sami'u, ikawa sababu ya kunufaika na yale ambayo wameyasikia. Hawako hivyo. Kwa hivyo wao wamesikia tu kama kwa sababu wana mashikio, lakini hawakuzingatia wala hawakuaidhika. Kwa hivyo Waislamu sisi tuzingatie, tuwe na tadabburi, mazingatio yale mafunzo tuliyopata tuyachukue kwetu, alafu tuyatie, kwa maana tuyafanyie kazi, tuwaidhike, tubadilike. Qur'ani ikubadilishe hapo ulipo. Kama ulikuwa una sifa ambayo unategemea zaidi kitu kuliko Mola mtukufu, achana nayo hiyo. Hata kama uwezo unao, wewe lolote unalofanya wewe, una elimu, una nguvu, unaweza kuinuka, unaweza kwenda, usitegemee hicho, mtegemee Allah tabaraka wa taala kwa kumuomba yeye, alafu chukua hiyo sababu ifanye.